Kwenye refresh ya Wasafi TV tupo na hitmaker wa Blessing, hapa anamzungumzia Big Y, ambao baada ya muda mrefu sana kutoa nyimbo nyingi zenye style moja, walimwengu wamekuwa wakimchana kuwa habadiliki, style ni ile ile. Abadilika basi hata kidogo, leo ukiingia hivi, kesho njoo hivi, lakini jamani style moja inachosha, so walimwengu wamechoka. Tuko na Big Y anatuchana kuhusiana na huo mchongo.
Mimi mziki naofanya mimi ni mziki wa tofauti watu wengi wanavyofikiria. Na mwaka ulipopinduka ile ni gospel. Na asilimia nyingi sana nyimbo zangu mimi ni inspiration. Nyimbo ambazo nazitoa kwa watu ambao wanaishi chini ya $1, kuwapa moyo, kuwapa nguvu, yani power, yani wasikate tamaa kwa vile vitu ambavyo wanavyopitia. Na ukisikiliza Brace ni wimbo ambao sikurekodi eti kipindi hichi ndo nikautoa. Ni wimbo muda mrefu. Mimi na stroke ya nyimbo ambazo zipo ndani muda sana. Kwa hiyo naziangalia naona nyimbo gani ambayo inafaa target ya mwezi wa kwanza na labda naweza nikatoa ili kuliko kudelay kutoa wimbo mpaka mwezi wa pili. Katika kipindi hichi nikasukuma ikaendelea bado kuzungumziwa. Kwa hiyo ilikuwa ni Brace. Kwa hiyo na kuhusu kwenye changing ya ngoma, mimi watu wengi hawana hofu na mimi na wanaelewa talent yangu. Watu wanaweza kuwa pia kwenye wimbo mdogo wangu D Voice na kitu kikawa kikali kikubwa kikaondoka. Tumeweza kuwa pia katika midundo tofauti tofauti ya watu ambao hawategemei kama kumsikia Big Y anaweza kubadilika vile. Na pia kuna tracks ambazo za katika mwaka huu zitatoka ambazo zitakuwa zina tofauti, na naimani tutarudi tena utanioji tena kama hivyo. Na kweli nimeamini ndugu yangu kuna tofauti ambao umekuwa mkubwa sana, kwa sababu game inakuwa na sisi tunakuwa. Hatuhitaji kuwa pale pale tulipokuwepo au kuwakalilisha mashabiki kwamba hatuwezi tena kutoka hapa, ni kama tumenasa.
Ilikuwaje mpaka LG akakuapproach akasema kwamba mwanaetu Big Y huyu anaweza akakaa hapa akafiti?
Ya kwanza LG ni producer wangu official. Ukiangalia nimefanya naye kazi nyingi sana toka mwaka huu Ujinga, project zangu nyingi ambazo hata hazijatoka anazifanya yeye. Kwa hiyo ni wimbo wake aliurekodi. Alivyorekodi nakumbuka ilikuwa asubuhi saa 1 alinipigia simu, mimi nikafika studio saa 3. Nikaisikiliza na mimi kweli nikaona ngoma ambayo na vibe, yani kwa haraka haraka nikasikia na nikamwambia katika mimi sija kufanya mapiano. Anitoka huo muziki ulianza mpaka ulipofikia, sikuwa sina track yoyote ya mapiano ambayo nilitoa kwa mashabiki zangu. Akasema kwa kuwa wewe umepita hivi na hii ni beat ya mapiano, nataka pia na mimi nibadilike ili nizirishe watu kama mimi nitakuwepo sana kwenye hii industry, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwenye beat tofauti tofauti waga najitahidi ni change, yani nisiwe tena kama vile ambavyo watu wamezoea. Kweli producer akaniambia kama inawezekana, akaniwekea ile sehemu yangu ya kutafuta mistari, nikatafuta mistari. Ndio maana hata watu wengi wakisikia wanakuwa mbona kama ni kama na rap, lakini rap yangu na rapia ni rap ya Kinyamwezi. Zazu mimi ni kapu vaa
Usone kolo kisa mimi navaa kanzu, zazu mimi ni kavu, mgaigai japo sina mbavu. Usone kolo kisa na kolavu, usone kolo kisa mimi navaa kanzu, zazu mimi ni kavu, mgaigai japo sina mbavu.
Na wapo wengi wanadhani Big Y ni msanii mpya, yani new generation, kutokana na idadi za ngoma zake kuwa chache na hata namba za ngoma pia sio kubwa kivile. Lakini leo kwenye refresh ya Wasafi TV ameongelea sababu zilizosababisha watu waone kwamba yeye ni msanii mpya kwenye game, wakati ni jamaa ambaye amekula chumvi kidogo, yani wa muda mrefu.
Yo, swali zuri sana, swali zuri sana. Unajua mimi nilikuwepo kwenye game 2018, niliachia Sijachukia na Nay, nikachia na Stay ambayo alikuwa na T-Touch. Baada ya hapo kuna mengi sana nilikutana nao ambao matatizo tofauti, na kwenye interview nyingi sana nilizungumzia. Moja interview nilizungumzia ni The Switch, nilipofanya wimbo wangu wa mwaka huu. Kwa hiyo mimi mwaka 2021 ndio mwaka wa blessing katika maisha yangu, na ni mwaka ambao mimi ndo naona kama ndo nilikuwa kuna mafanikio. Unajua umeona kama Asake, watu wanamuona Asake ni kama mpya, lakini Asake ni wa muda mrefu sana. Mimi nimeanza kusikiza nyimbo za Yani Asake kitambo, yani ni yupo. Kwa hiyo avokamatwa na Webenelo Olamide ndo amekuwa ameonekana kama mpya. Si unaelewa? Kwa hiyo na mimi pia nashukuru katika harakati zangu nilikuwa katika lebo, kuna lebo matatizo yakatokea nika move. Baada hapo kuna matatizo ya kifamilia makubwa, wazazi wangu kufariki, kwa hiyo nikawa bench miaka miwili. Unajua 2019 2020 mimi sijafanya muziki. 2021 ndo nimeachia Salama Leko Stars. Sio unaelewa? Kwa miaka miwili mimi sikufanya muziki na sikuachia project yoyote. Kwa hiyo 2021 mimi nimeachia project ya mwaka huu. Nikaachia project 6 ambazo zote zilifanya vizuri. Nimeachia Ujinga na moja ya jingo ambayo inafanya vizuri sana kwenye TV ya Wasafi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapoihesabia 2021 kwa sababu ndio movement zilianza vizuri na watu wameanza kunijua zaidi, ma record label kama Nigeria, kuna watu walinicheck tofauti tofauti. Kwa watu wameona wamehesabia pale, na si mbaya kwa sababu Kweli kuna miaka miwili ambayo nilikaa bench sikusikika, japo ndio nilikuwa katika lebo kubwa tu na niliachia sijachukia na msanii mkubwa tu, na nilipata mashow na nilipata sehemu tofauti tofauti nilifika, lakini baada hapo nilistaki. Na ukizungumzia 2021 kwenda 2022, 2022 nimeachia ngoma tatu. Nimeachia Papa ambayo amefanya Stukiz, nikaachia Usinichukulie Star nimefanya na Lavalava, alafu nikaachia na Weekend nimefanya na Country Boy. Sio, unaelewa? Kwa hiyo linki inapanda na namba zinazidi, kwa sababu hata unajua msanii unakuwa mwenyewe unajijua mimi nakuwa au nashuka. Ukishuka unajijua na uwezo kuwa mbishi, lazima utakubali kwamba mimi sasa hivi hata movement zangu zinavyoenda ziendi sawa, kwa sababu kama nina drop. Lakini ukiona bado unahitajika kwa watu, yani watu wanakuhitaji, yani hapa Big Y inabidi usike. Hapa Big Y, hapa Big Y, hapa Big Y, ujue kuna movement ambazo umesogea.
So tukirudi kwa upande wa manager wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Babu Tale ambaye sasa hivi unaweza kumuita Daktari Babu Tale, ambaye alizungumzia listi ya wasanii wapya ambao aliitoa mwaka jana, na Big Y pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwenye listi hiyo hapo ya wasanii wapya ambao walifanya vizuri kwa mwaka 2022. Kwa upande wa Big Y, yeye analizungumzia vipi hili?
Na hii imetokana kutokana na post ya post Babu Tale. Hii ndo maswali ilikuwa mengi sana kwa ile list ambayo ilitoka pale. Iliyowekwa, yani hata kusema pale kuna comment nyingi sana za watu kuhusu comment zangu mimi. Hapo Big Y hapo anafanya nini? Kwa nini hapo Big Y kakaa?
Yani
Big Y hapo mtoeni, yani mnamweka na watoto. Nikiangalia ile list, ukiangalia hapo wadogo zangu wengi sana. Yani karibia list yote na wadogo zangu. Yani yote na wadogo zangu na ambao asilimia kubwa katika movement zao wanakutana na washauri, brother, hey, bwana tufanye vipi, tufanye vipi. Kwa hiyo seme tu ule ukimya wangu mimi wale miaka miwili na 2021 kuachia ngoma ya kwanza. Unajua ngoma ya kwanza niliyoachia ilikuwa ni kubwa sana. Yaani kubwa sana, ilienda sana. Na watu wengi sana, na pale pia kama unakumbuka nimechange sound. Mimi nilikuwa nafanya trap mdundiko kama watu wananikumbuka mimi, yani ni trap ambayo ina traditional ndani yake. Sijachukia, sija moja madude fulani hivi ambayo yana matrap afu kama na rap. Mimi nilikuwa ni rap. Unajua? Kwa hiyo nikachange baada ya kusoma mchezo nikachange. Wimbo wa kwanza natoa salama leko nimebadilika. Kwa kila mtu kama anakuwa mpya kwa ajili jamaa lina kama li Nigeria. Huu nani watu si Big Y waga nani? Huu si Big Y kwa finesse Big Y. Kwa hiyo yale maswali ndo kama mtu unahesabika kama ni mpya kwenye game. Na si mbaya, hiyo ni baraka. Bro, trust me. Ukiona unaonekana mpya kila siku, mshukuru sana Mungu. Kwa sababu kuna watu wanajitahidi wawe wapya, wanachia, wanaenda sawa sasa hivi, yani mtu anaenda sawa sasa hivi na kama tuseme nani labda new generation labda Rodi Dayo, mtu ana Lonze, mtu ana kuna watu wa kitambo wanataka kubadilika nao kama hivyo, wapige producer hizi nyimbo zao zinaitwaje ya hizi beats hizi.
Lord Music Lab.
Kizomba fulani, kizomba.
Kizomba, yani mtu anataka kubadilika piga kizomba lakini bado zina nasa. Haziendi, mtu anafeli, anachanganyikiwa, stress. Kwa hiyo ukiona unazungumziwa na upo kwenye listi kama vile, mshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho wengi wanakihitaji waonekane wapya kila siku.
Refresh imeletwa kwako na Guinness.
Guinness Smooth.